Mtu mmoja afariki katika maandamano nchini Kenya. Mtu mmoja ameuawa na wengine wasiopungua 200 kujeruhiwa katika maandamano ya kupinga mswada wa nyongeza ya kodi yanayoendelea nchini Kenya. Mtandao wa DW Swahili umeripoti habari hiyo. Madaktari walisema mtu huyo alivuja damu nyingi hadi kufariki baada ya kupata jeraha la risasi jijini Nairobi, huku shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya likisema watu wanne kati ya waliojeruhiwa wapo katika hali mbaya, huku watu wengi wakikamatwa wakati wa maandamano hayo yanayoendelea katika miji kadhaa nchini Kenya. Waandamanaji hao vijana wanapinga nyongeza ya ushuru iliyomo katika muswada wenye utata wa fedha ambao ulisomwa kwa mara ya pili bungeni, ambapo wanasema ushuru huo utaathiri uchumi na kuwapa mzigo wa Kenya wanaohangaika kupambana na maisha yao. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye mtu mmoja ameuawa na wengine wasiopungua 200 kujeruhiwa katika maandamano ya kupinga muswada wa nyongeza ya kodi yanayoendelea nchini Kenya, ambao mtandao wa DW Swahili umeripoti habari hiyo. Madaktari walisema mtu huyo alivuja damu nyingi hadi kufariki baada ya kupata jeraha la risasi jijini Nairobi, huku shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya likisema watu wanne kati ya waliojeruhiwa wapo katika hali mbaya, huku watu wengi wakikamatwa wakati wa maandamano hayo yanayoendelea katika miji kadhaa nchini Kenya. Mkuu wa mkoa wa Arusha atoa kauli wananchi watibiwe bure kwa siku 7. Madaktari bingwa na watoa huduma za afya zaidi ya 450 kutoka hospitali na taasisi takriban 40 za afya nchini wanatarajiwa kutoa huduma za vipimo na matibabu bure kwa wakazi wa mkoa wa Arusha kwa siku 7 mfululizo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema hayo mara baada ya kukagua maandalizi ya kliniki hiyo ya afya inayotarajiwa kuzinduliwa Jumatatu ya wiki hii kwenye viwanja vya michezo vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Paul Christian Makonda ametumia nafasi hiyo kuwakaribisha wananchi wote wa jiji la Arusha wajitokeze kwa wingi kwenye kliniki hiyo, akitoa hakikisho la vipimo la matibabu, dawa bure kwa kila mwananchi atakayebainika na gundulika kwa kuwa ni mgonjwa na maradhi ya aina mbalimbali. Paul Christian Makonda alisema, ndugu zangu, wasiwaambie mtu kwenye suala la afya. Kuna watu wameuza nyumba zao, wameuza viwanja, wamefilisika biashara zao katika kupambana kuuguza ndugu zao, na kuna nyakati nyingine kuna ndugu zetu wameshindwa hata kukomboa miili ya ndugu zao kutokana na madeni na gharama za matibabu. Neema hii ambayo Mungu ametupa tuitumie kwa mikono miwili na tukapate afya kupitia madaktari wetu hawa bingwa. Paul Christian Makonda amesema hospitali na taasisi zinazoshiriki kwenye kliniki hiyo na kutoa madaktari ni pamoja na hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya afya ya akili Mirembe, hospitali ya kanda ya KMC, hospitali ya kanda ya Benjamin William Mkapa, taasisi ya saratani ya Ocean Road, taasisi ya mifupa Moi, pamoja na taasisi ya Moi ya Jakaya Mrisho Kikwete, hospitali ya Mawenzi pamoja na hospitali ya taasisi nyingine za ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye madaktari bingwa na watoa huduma za afya zaidi ya 450 kutoka hospitali na taasisi takriban 40 za afya nchini wanatarajiwa kutoa huduma za vipimo na matibabu bure kwa wakazi wa mkoa wa Arusha wiki hii. Apelekwa jela miaka 15 kwa kosa la kutaka kumbaka bibi kizee. Mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Lindi imemhukumu kwenda jela miaka 15 John Swaki Focus mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Tulieni wilaya ya Lindi kwa kosa la kujaribu kumbaka bibi kizee mwenye umri wa miaka 80. Mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo Aprili 3 mwaka 2024 huko Tulieni mashambani majira saa 6 usiku alipomvamia bibi kizee huyo kwenye nyumba aliyokuwa amejihifadhi na kuanza purukushani za kutaka kumwingilia kinguvu kimapenzi bila ridhaa yake, mpaka bibi kizee huyo alipojiokoa kwa kumkata panga sehemu ya kichwani na mkononi. Ndipo mtuhumiwa huyo Alikimbia kusikojulikana mpaka alipokamatwa siku iliyofuata na kufikishwa mahakamani. Hukumu hiyo ya kesi namba F105456 ya mwaka 2024 imetolewa na hakimu mkazi mahakama hiyo Delfina Kamati ili fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo. Ni taarifa kutoka huko Lindi. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Lindi imemhukumu kwenda jela miaka 15 John Swakifokasi mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Tulieni wilaya ya Lindi kwa kosa la kujaribu kumbaka bibi kizee mwenye umri wa miaka 80. Mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo Aprili 3 mwaka 2024 huko Tulieni Mashambani majira saa 6 usiku alipomvamia bibi kizee huyo kwenye nyumba aliyokuwa amejihifadhi na kuanza purukushani za kutaka kumuingilia kinguvu kimapenzi bila ridhaa yake, mpaka bibi kizee huyo alipojiokoa kwa kumkata panga sehemu ya kichwani na mkononi. Ndipo mtuhumiwa huyo alikimbia kusikojulikana mpaka alipokamatwa siku iliyofuata na kufikishwa mahakamani. Hatimaye bunge la mfungia Luhaga Mpina vikao 15 kwa kudharau mamlaka ya spika. Mbunge Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, amefungiwa kuhudhuria vikao 15 vya bunge kuanzia Juni 24 mwaka 2024 kwa kosa la kukiuka kanuni za bunge, kudharau mamlaka ya spika na mwenendo wa shughuli za bunge, na atarejea bungeni katika kikao cha pili cha mwezi Novemba mwaka 2024. Mbunge Luhaga Mpina ametiwa hatiani baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu ushahidi aliowasilisha kwa spika kabla ushahidi huo haujawasilishwa mezani au kupewa idhini ya bunge ya kufanya hivyo. Awali mbunge Luhaga Mpina alidai waziri wa kilimo Hussein Bashe alidanganya bunge kuhusu uagizwaji wa sukari hapa nchini. Spika wa bunge Daktari Tulia Ackson amesema kuwa mbunge Luhaga Mpina hatakiwi kufika eneo la bunge wala kujihusisha na shughuli zozote za bunge wakati wa adhabu yake inapoendelea. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, amefungiwa kuhudhuria vikao 15 vya bunge kuanzia Juni 24 mwaka 2024 kwa kosa la kukiuka kanuni za bunge, kudharau mamlaka ya spika na mwenendo mzima wa shughuli za bunge, na atarejea bungeni katika kikao cha pili cha mwezi Novemba mwaka 2024. Mbunge Luhaga Mpina ametiwa hatiani baada ya kuzungumza na wanahabari kuhusu ushahidi aliyowasilisha kwa spika kabla ushahidi huo haujawasilishwa mezani au kupewa idhini na bunge kufanya hivyo. Hatimaye mkuu wa mkoa adaiwa shilingi bilioni 6 mjini Magharibi Zanzibar. Wakili wa kujitegemea kutokea Mahakama Kuu ya Zanzibar Hassan Kijogo amepanga kumfikisha mahakamani mkuu wa mkoa mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa baada ya kuagiza kukamatwa kwa mteja wake na kuwekwa ndani bila kutoa hadi pale alipoagiza kuachiwa mtu huyo, jambo ambalo anasema wakili Kijogo ni kinyume na sheria. Kijogo amesema Juni 13 mwaka 2024 mteja wake Abdulkadir Kingalu alifuatwa na askari ambao walidai wamepewa maagizo kutoka kwa mkuu wa mkoa Idris ya kumweka ndani mteja wake. Pamoja na mambo mengine wanaodai ni kinyume na sheria, wakili Hassan Kijogo alisema walimpa siku 7 mkuu wa mkoa Idrisa atokee hadharani kwa waandishi wa habari na kuomba radhi, jambo ambalo bado hajalifanya. Wakili Hassan Kijogo alisema akishindwa kufanya hayo atalipeleka shauri hilo mahakamani na kumtaka Idrisa kwenda kujibu hoja hizo na kulipa shilingi bilioni 6 na za usumbufu kwa kuwa mteja wake huyo ni mtumishi wa umma. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye wakili wa kujitegemea kutokea Mahakama Kuu ya Zanzibar Hassan Kijogo amepanga kumfikisha mahakamani mkuu wa mkoa mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa baada ya kuagiza kukamatwa kwa mteja wake na kuwekwa ndani bila kutoa hadi pale alipoagiza achiwe mtu huyo, jambo ambalo wakili Kijogo alisema ni kinyume cha sheria.